Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummi al-hadi ila as-siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa 'ibarata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin, wa la hawlun wa la quwwatun illa billahi al-aliyyil azim. Wa ba'd. Ukizipitia kwa namna nilivyoelekezwa kuwa tunaanza katika aya nambari 26. Ukitazama utaona aya hiyo inaanza kusimulia asili ya uumbwaji wa mwanadamu, na hilo limekuja mara tu baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea dalili 14. Kizisoma utaona pale kuna dalili 14 zinazoonesha utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuiendesha dunia na yaliyomo ndani yake, na kufanya atakalo katika sura na namna, wakati, mahala, kwa kitu atakacho. Baada ya kuyaeleza hayo, anarudi kumkusanya mwanadamu kana kwamba anataka kuongeza dalili nyingine uone uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Kakueleza kwa vitu kharijia, sasa anakuchukua wewe anakuweka mezani. Haya, anza kujikagua na kujitazama wewe mwenyewe kama mwanadamu. Allah sema, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Hapa anamzungumzia Abul Bashar wa Abul Jin, kwa sababu al zilizoingia ni aljinsia. Anaanza kutajwa kiasili baba yetu Adamu, kwa sababu kupitia yeye ndio wamepatikana watu wengine wote. Na asili inayozungumzwa hapa ni asili inayomuhusu mwanadamu kupitia asili ya kwanza ambayo ni Adam. Kwa nini? Mwanadamu lahu thalathatu atwar fi khalqi, Mwanadamu ana hatua tatu na sura tatu katika kuumbwa kwake. Mwanadamu tukimwanzia katika asili yenyewe ambaye ndiyo baba yetu Adam, yeye ameumbwa katika hili ambalo tutalitaja punde tu. Sura ya pili, mwanadamu kupitia mama yao ambaye ni mama Hawa, ndio sura asili ya pili, sura ya pili, ambaye yeye ameumbwa kupitia asili ya ubavu. Sura ya tatu ndiyo mimi na wewe tuliokuwa hapa na wale ambao watafuatilia somo hili, ni sura ya mbegu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza yule ambaye wewe ndiye asili yako, Adam alayhi salatu wassalam. Walaqad khalaqna al-insana, tena kwa uthibitisho, na wallahi kwa hakika tumemuumba Adamu min salsalin min hamain masnunin. Angalia hiyo maweko hayo, inakuja kukuonesha wewe ni kiasi gani ni mtu dhalili. Pamoja na kuwa Allah amekutukuza wewe ni kiumbe bora, lakini rejea katika matirio yako ulipotoka, min salsalin. Neno salsal ambalo ni salsala yusalsilu salsalatan wa silsal wa huwa salsal. Wallahi, kwa hakika mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo uliokauka. Udongo wenyewe min hamain, huo udongo alioumbwa nao mwanadamu uliokauka, min hamain, kwa sababu wanasema udongo alioumbwa mwanadamu asili yake kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu kutoka kwa mchanga mchanganyiko, min shatta nawahil ardh, kutoka katika maeneo tofauti ya dunia. Anawatuma malaika, kachote pale, kachote pale, kachote pale, kisha ukachanganywa. Ulipochanganywa ule mchanga, maki asili ni mchanga, kwa sababu imekuja katika zile atwaru khalqil insan ndani ya Qur'an. Ukisoma zile aya tofauti utaona imekuja imetajwa udongo, imekuja imetajwa nutfa, imetajwa hizo zote zimekuja, lakini asili inatoka hapa, ili tuweze kupita vizuri kwenye aya hii. Salsal, ulipochanganywa kisha ukamiminiwa maji, kisha ukaachwa kidogo. Kitendo cha kuwa upo katika maji na umeachwa, ukabadilika, ukaja kuwa hama. Tafsiri nzuri nyepesi ya kukusaidia mdengereko mwenzangu na Mzaramo, hama ni lile tope mchanganyiko jeusi, kwa sababu limekaa muda mrefu kwenye maji, ni tope lile. Ule mchanga uliwekwa kwa muda kama ulirowekwa hivi, alafu ikawa masnun. Sehemu kama hii unamchukua mtaalamu wa biology, unamuelekeza kama nusu saa hivi, alafu akisha kuelewa unamkabidhi sasa aende katika elimu yake. Ni mchanga Uliochanganywa kisha ukawekwa na kumiminiwa maji, hata swadda wa amtan wataghayyar masnun. Neno lina maana pana katika masnun. Wataalamu ulama wametofautiana katika kulieleza neno masnun. Wapo waliosema masnun ni tanzilu ismil maf'uli manzila tasmil fa'il min hama'in mutaghayyir, tope lililobadilika harufu, linatoa harufu, kwa lugha ya kwetu lililochacha, limevunda. Masnunin mutaghayyir, baada ya kuwekwa katika maji kwa muda, ndiyo wewe leo unayesumbua, huyo ndiyo baba yako asili. Min salsalin, yule Adamu ameumbwa kutokana na mdongo uliokauka sana. Haisu idha daka alaiha tusalsil, ikifikia unaogonga unaosikia unatoa sauti nga nga, ndio ule kaumbwa Adamu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.